Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye
Ninyi inategemea mmepeleka mtu gani. Hauwezi ukachagua watu siku zote wanashinda kutukana, alafu baada ya hapo udhanie hoja zako. Hoja zako hazipati kwa watu kutukana sana. Tanzania oye! Lazima unapopeleka hoja ujipange. Nisemeni siseme? Ndio maana hata kwenye ibada zile sala zilivyowekwa hazijawekwa kiasarasara. Kienda kwa Kristo unakuta sala ya Baba yetu haikuwekwa kiasarasara tu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe mbinguni kama duniani. Yote ile ni kuanza na sifa. Unamfurahisha kwanza unayetaka kumuomba, Ukishamaliza kumimina sifa, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Tukishaona sifa zimekolea, tunapiga mzinga, tupe leo riziki yetu. Tanzania oye! Hata Waislamu, manake niliendaenda madrasa, hata Waislamu waulizeni mashehe wako hapa, baada ya hapo muwaulize, na wenyewe wanaanza hivyo hivyo. Ewe unayetoa neema ndogo ndogo na kubwa, ikishakolea mzinga. Sasa itakuwa wewe leo uchague mtu siku ya kushukuru tu atukane rais we, atukane serikali we, alafu baada ya hapo ndio waseme unajua kata zetu hazina sekondari. Mambo gani bana wewe? Nani atafanya hiyo? Tanzania oye! Hivyo ndio utaratibu. Ndugu mwenyekiti, hata ukienda kuomba sukari tu, ustaarabu wa kawaida kabisa, unamkuta muuza duka, Wewe ndo muuza duka, Hii ndio mitoto yako, mibichwa mibaya, na huyu ndio mke wako, kichwa libaya, nikopeshe sukari basi, atakukopesha. Ona huyu chizi vipi huyu? Unatengeneza kwanza. Ninyi hapa leo hii mkimchagua Mtulia leo, mga tarehe 17 ile mkampigia Mtulia, hoja zenu nyingi sana, siku ile ile ambayo anapongezwa zinapata majibu. Tanzania oye! Tena ni kwa sababu tu ni bosi wangu, siwezi kuigiza. Unajua ni bosi wangu, siwezi kuigiza. Na mimi sio muigizaji, ningekuwa naigiza ningewaambieni siku ile ile tu ambapo Mtulia atakuwa ameshinda, atampigia Mtulia, umeshinda, Umepata, anamwambia Mheshimiwa Rais hapa 100 kwa 100 wananchi wanakuelewa. Anamwambia umeshinda, Anasema hata hivyo Mheshimiwa Rais, watu wangu hapa wana shida moja mbili. Anasema waziri, umemsikia mbunge wa hapa? Hamjapona nyie? Huo ndio ustaarabu wa kuamua. Hiyo ndio busara ya kuamua. Unaamua kimkakati. Tanzania oye! Bibi, wakati namwandaa mgombea, ngoja niseme haka. Bibi, mwaka 2004 wakati naoa, nilimuona dada moja hivi, dada moja wa Kichaga hivi. Nilipomwangalia nikasema hapa nisipojipanga hapa natoka kapa. Nikamwangalia nikamwambia dada ujambo? Akaniambia sijambo, akacheka. Alivyocheka nikamwambia macho yako ni balaa. Akacheka, nikamwambia shingo yako sijawahi kuona. Alivyocheka mara ya pili nikachomekea, ndio mke wangu mpaka leo.